Mtazamaji, karibu sana kwenye upande wetu wa pili wa Tamrini, ambapo siku ya leo tunataka kuzamia sekta nzima ya ubunifu ama sekta ya sanaa, na sanaa hii tunazingatia mitindo ya mavazi ya Kiafrika. Kwa muda sasa hivi tumeweza kuona hapa nchini na hata katika nchi zingine kwamba mitindo ya nguo za Kiafrika ama nguo za kiasili imeweza kukumbatiwa vilivyo, lakini je, imekumbatiwa vilivyo vile tunavyodhania ama kwamba bado kuna changamoto ambazo zinakumba sekta hii, na ni yepi ambayo yanafaa pengine kurekebishwa ama kutiwa jitihada zaidi ili kuweza kuboresha na kufanya sekta hii kuweza kunawiri vile inavyopaswa. Na katika studio zetu mtazamaji, siku ya leo nipo naye mgeni wangu ambaye ni mwanzilishi wa wakfu wa Bri Africa ama mkurugenzi wa sijui kama nitakiita kiwanda ama ni kampuni au hawa ama yeye ni fundi, atatueleza kwa undani anajihusisha na nini, lakini katika sekta hii ya mitindo ya mavazi ya Kiafrika anafahamika kama Brenda Kipnusu. Brenda, karibu sana kwenye studio zetu za KBC. Na kwanza tukisema Bri Africa, ni Bri Africa ama Bri Afric, tunazungumzia kina nani, wanajihusisha na nini, alafu tutakuja chini utuelezee safari yako ilianzia wapi. Karibu sana.
Asante sana kwa kuwa nami siku ya leo. Kwa majina naitwa Brenda Kipnusu, mwanzilishi wa Bri Afric Collection, na kwa sasa tuko na Bri Afric Fashion Academy. Nilianza mwaka wa 2019 kufungua duka kirasmi, lakini kuanza kufanya mapambo nilianza nikiwa chuo kikuu nikifanya kosi la food and nutrition, lakini niko na passion katika fashion and design, that is 2017, but 2019 nikaweza kufungua sasa duka kirasmi Bri Afric Collection, and this year tukaweza kufungua Bri Afric Fashion Academy pale Eldoret. Yes.
Na ukisema kwamba kivyako wewe si tasnia ambayo ulisomea, ulisomea kitu tofauti. Hii tuseme ni kama talanta. Uligundua wakati gani? Je, uligundua ulipokuwa chuo kikuu ama uligundua tangu ukiwa mdogo kwamba upo na hiyo talanta ya kuweza kujua kushona ama kusuka nguo, ama unaangazia masuala gani kwenye tasnia nzima ya sanaa hii ya mitindo ya nguo za Kiafrika?
Brenda alikuwa na passion akiwa mdogo, nataka tu kufanya mapambo. Mapambo, unataka mtu ang'are, unajaribu ku mix and match nguo. So nikiwa campus, nikijoin, nikifanya food and nutrition, nikaona this opportunity also to make money. Nikaanza pole pole, nikaanza kuuza jewelry za Africa. Me, I used to do African most of the things. So nikaanza na jewelry, nikaenda kwa kiatu ya kitenge, marafiki wakaanza kuniambia tuwataka nguo, nikaingia kwa nguo. Jinsi hivyo, na nikaendelea kumake mapato nikiwa shule.
Naam.
Yeah.
Kwa nini mapambo ya Kiafrika? Kwa nini ukakita mizizi kwenye tamaduni ya Kiafrika zaidi kuliko nguo zingine za kawaida kama hii pengine niliyovaa, pengine haina nembo ya Kiafrika, lakini kwa nini mavazi ya Kiafrika?
Nilitaka kukeep utamaduni wetu, we retain utamaduni, kuboost utamaduni wa Kenya. Kama mimi nilipoanza, kama Bri Afric inamaanisha Bri is for Brenda, Afric is for African wear.
Naam.
Sasa hivyo ndio jina ilikuja. Nilitaka tu kumaintain utamaduni wetu, tukue proud na penye tunatoka. Kama mimi natoka Mount Elgon, nikuwe proud na kenye natoka, penye natoka, nijivunie, ili nikiwa hapo nje niko na attitude mzuri, najua nimetoka place mzuri, naweza fanya anything na utamaduni wetu wa nyumbani. So that's why nikasettle na Kenyan, utamaduni wa Kenya. Wacha tu retain utamaduni wetu tuweze boost, na unaona inaleta matokeo mazuri, unapata faida, unapata pesa, na at the same time umeretain utamaduni wa African. Yes.
Kwa hivyo umeangazia zaidi utamaduni wa Afrika kwa ujumla, lakini sio tu wa Kenya peke yake. Kwa hivyo hauangazii tamaduni za hapa nchini Kenya pekee, bali umevuka hata pia nchi zingine za nje.
Yeah, tumevuka nchi zingine but bado tunafanya the Kenyan way. Tunajaribu ku make Kenya tukue proud. Kama wewe ni Masai, kuwa proud of your Masai culture. Kama wewe ni Mturkana, kuwa proud of your Turkana culture. Kama wewe ni Mkalenjin, kuwa proud of your Kalenjin culture. So ndiposa Bri Africa inajaribu ku boost the culture in us hapa Kenya.
Lakini pale unapoketi Brenda, je, unadhani kwamba jamii mbalimbali zimeweza kukumbatia tamaduni zao kwa sababu Kama jamii Wamijikenda wako na mavazi ambayo yanaitwa, kuna kishutu, kuna mahando. Ukienda kwa jamii ya Gikuyu pia wako na mavazi yao ambayo huwa wanavaa wakati wa sherehe zao ama wakati wa hafla ambazo zinawahusu. Je, unadhani jamii mbalimbali katika sehemu mbalimbali za taifa letu wamekumbatia vilivyo tamaduni zao kwanza hata kabla tuziuze katika nchi zingine?
Kwa sasa naweza sema hatujakumbatia vilivyo, kwa sababu utapata yes, watu wale wa chini wanajaribu kukumbatia, lakini sisi wenye tumetoka nje, tuseme our leaders hawajaribu kukumbatia, ndio maana watu hawapendi. So tukisema watu wenye, tuseme our leaders waki embrace our culture, hiyo itasaidia hata watoto wanaoendelea kuzaliwa wanazaliwa wakijua mimi ni wa hii culture, we need to maintain this culture. As much as tunaenda nje tunajaribu kuinteract with others, but we have this culture, we need to respect it. Na pia inatupea hiyo respect, unajiona unaweza kujipresent vizuri, kwa sababu unakumbuka utamaduni, kitambo kuna wazazi wetu vile walikuwa wanatutrain. So tukiendelea kuembrace that culture itafanya wasichana wakuwe na nidhamu, wanaume wakuwe na nidhamu, na hiyo upendo iendelee kukua hata in our old ages. Yeah.
Lakini je, unadhani kwamba hafla hizo ambazo zilikuwa unasema kwamba wazazi wetu walikuwa wakitufanyisha ama wakitufunza, je, hizo bado zinaendelezwa kweli katika karne ya sasa?
Kwa sasa zimeanza kudidimia. Yes,
Na ni jinsi gani tunaweza rudisha tena katika ramani yetu jinsi ilivyokuwa?
Tunaweza rudisha kwa kuimprove kama sisi sasa, kama mimi na wewe tukienda back tujaribu kuvaa our culture, we tukitembea proud tukivaa hizo culture, hivyo ndio jinsi itakavyorudi. Hata leadership, tuseme the Kenyan leadership ijaribu, tuseme your area MP, your area MCA akijaribu kuleta kuincorporate those outfits, itatufunza hata sisi wenyewe back at home tuweze ku incorporate. Kama sisi tukifungua Briafric Fashion Academy, kama Jumamosi tutakuwa na inaitwa fashion show. Wanafunzi wetu watakuwa wanafanya wako kwa runway, wanaonesha utamaduni ni nini, sisi tunatoka hapa, mavazi, mapambo. Hiyo ndio tutakuwa tunafanya, na tukifanya hivyo pia kuna hiyo mentorship program, tunajaribu kuwa mentor, like tunajaribu kuwaleta into the market, wa interact na fellow designers, wa interact na potential client, so that wakitoka hata waende outside, wakianza kufungua biashara yao wenyewe, wanajua we have someone atanunua mapambo zetu.
Na wewe kama mwanamitindo bila shaka umeweza kutembelea nchi tofauti tofauti, sio tu Afrika Mashariki bali natumai hata katika nchi za ughaibuni huko. Tofauti iliyopo pengine ni tofauti gani ambayo uliweza kuona kati ya taifa letu jinsi tulivyokumbatia sekta ya sanaa ya mitindo na mataifa mengine jinsi yanavyobeba mitindo yao na sanaa ya mitindo katika mataifa yale ambayo uliweza kuyazunguka?
Naweza sema kama for example mimi nimeenda Tanzania, nimeenda Burundi na wanajivunia mapambo zao na unaona wanajipa nguvu, like kama their culture, the traditional culture zao, unapata kuna hiyo support, a lot of support for them to impress. So watu wengi wanapata kununua hizo mavazi ambayo wametengeneza. Kwa sasa Kenya utapata sisi tuna like the leadership maybe tunajaribu kucopy, a lot of copying. Kama umeona unavyoona kuna copying a lot, we want to do Nigeria a lot at Nigeria. Sababu ambazo tunataka kufanya Nigeria ni kwa sababu the Nigeria way wameimpress, wamefanya tradition yao ikae mzuri, ikae ya kufana, wameweka position one, like tuseme cultural yao wameweka position one to push.
Naam.
So kama sisi wa Kenya ama tuseme our government, kama kuna Department of Culture, utapata department yetu ya culture iko ndani, tuseme natoka Eldoret, Uasin Gishu County, utapata culture iko ndani ya education, na unapata education iko na lot of things. So tunasahau hiyo part ya culture, tunaitoa kando. So hakuna mtu ame insist on that culture. Unapata maybe our leaders are going for benchmarking. Mimi nikienda benchmarking kama sina passion maybe ya fashion and design, unaona mimi nitaangalia tu nirudi niendelee na kazi zangu, but kama wanaweza chukua like these designers wapeleke nje, wapate kuona ni nini watu wengine wanafanya yenye sisi kama Wakenya hatufanyi, kama wao, ndio Pia culture yetu ikuje, tukue proud yenye kila mtu, hata tukienda Nigeria wanavaa Kenyan outfit. Tukienda tuseme Tanzania wanataka kukua like na Kenya outfit. Kama sisi kama tunataka kufanya jinsi ambavyo tuko na hiyo haja ya kutaka kufanya Nigerian outfit kwa sababu tumeona wanakaa vizuri. So tukiinsist on culture, our leadership waweke wa enforce hiyo utamaduni ndani yetu, itaweza kutuboost na tutaweza kukua admired at the rest of the nation, na pia tutaweza kutop. Hatutakuwa tunasema nataka kufanya Nigeria look. Mtu atakuja aseme nataka kufanya Kenyan look. Na pia hiyo kuungana mkono. Kama tuseme fashion designers tunafaa kuungana mkono.
Naam. Nilikuwa nikuulize hilo swali, je, kuna ushirikiano hata nyinyi wana mitindo wenyewe hapa tayari nchini?
Naweza sema tunafaa kuongeza ushirikiano. Kama nilikuwa juzi Tanzania.
Naam.
Tanzania wako na ushirikiano mzuri sana. Kama on Saturday one of our guest designer watakuwa wanatoka Tanzania, Dar es Salaam, na wameamua tu kuja kuona kumenta. It's called Anna Collection. Na anakuja na Lea Fashion. Wanataka kuja kumenta. Tunataka kuona ni jinsi gani tunaweza kuboost us as designers wa hapa tuweze kujulikana sana na pia tuweze kukua experts. Kama shule chake tunaona kama tunaweza fanya collaboration wa students wetu waende huko wa learn, wao wakuje, nini tunaweza learn from those people. So unapata huko kuna a lot of unity. Yes.
Naam, ni kama kuna umoja kwa sana na ushirikiano upo kwa sana. Na tukibakia kwenye swala la ushirikiano, unapoangalia hata video baadhi ya wasanii wa nyimbo katika nchi zingine zingine, unapata hata wengine kwamba, nikitumia mfano wa nchi kama vile Nigeria, wasanii wao unapata mara nyingi wanapenda kuvaa mavazi ya asili ya kinyumbani ya kikwao. Je, hilo linaigizwa hapa nchini kwetu, hata wale wasanii ambao wanaimba nyimbo za kitamaduni ama nyimbo za kabila la kwao ama jamii za kwao, je, wamekumbatia hilo ama bado hapo pia kuna changamoto na hiyo?
Naweza sema bado tuko na changamoto. Tumekumbatia kwa certain level, but bado tuko na changamoto ya hiyo kukumbatia. That's why unaona sisi tumejaribu kama Bri Afrique tumeleta wasanii kadhaa, the likes of kina Tula, the likes of those comedians kina Gogo, ili waambie wale watu ni kama yeah, ukiwa pale nyumbani unaweza fanya hii kitu. Ukiwa na any talent ndogo unaweza fanya. Na pia sasa tumecollaborate nao wakitaka kufanya, tuseme kama anataka kufanya shoot, we dress them the Kenyan way. Tunataka kuwa proud kuwaona huko nje wameng'ara. So tunajaribu tuna work with them wang'are kikenya. So wakishang'ara, unaona ule mtu nyumbani atasema nataka nguo kama ya Tula, nataka nguo kama na amevaa jinsi kama wa Kenya, like tumeretain utamaduni. Kama mi I come from Mount Elgon, tuseme nimekudress a Mount Elgon way. Unaona mtoto pale nyumbani akiona atanitumia picha aseme nataka kama ya huyo. So I think we need to do more of that. We need to embrace kama sisi vijana, let's embrace first ours. That's why tuna work most na hao ili tuweze kuboost hii mavazi ya Kikenya. Tunang'ara.
Na nimeona kwamba, lakini kwanza acha nirushe huo mtihani kwako. Ulikuwa unafaa uje na hayo mavazi univalishe leo nikae kitofauti, lakini ni sawa, tumekusamehe kwa hilo. Ni sekta ambayo sasa hivi nimeona pia vijana wengi wameweza kuingia katika ama kujihusisha na sanaa hasa ya mitindo na kuhakikisha kwamba wana design wasanii mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanavalisha nguo za aina mbalimbali na mitindo mbalimbali. Je, hii imeleta changamoto katika hiyo sekta kwamba sasa hivi pengine kuna ushindani umezidi kuwa mkali, ndiposa pengine hakuna hata ule ushirikiano ambao mnataka uwepo, ama ongezeko la vijana katika sekta hii umesaidia vipi na umeleta changamoto gani?
Naweza sema vijana kuwa katika sekta hii inasaidia sana. Tukitia ni upon us kuteka competition positively. Unaona, ukiona mwingine anafanya kizuri, jaribu kufanya kizuri kumshinda, na ukienda hivyo utapata nyinyi wote mmefanya nini? Mumeenda juu na mtapata the sector ya utamaduni sasa tunajaribu kudunisha wote. So ni vizuri Na kama iko na mapato, unaona kwa sasa hakuna employment Kenya.
Mhm.
Sasa ni vijana kuingia na kujaribu kucreate employment kwa vijana wengine. Hiyo pia itasaidia as much as maybe sometime tutaona ni kama ni competition, but tunafaa kuchange mindset yetu na tuone competition in a positive way. Kwa sababu kumbuka kama mimi tuseme CEO Briafric, najaribu kumentor the rest vijana wanayechipukiza.
Mhm.
So nikiwa mentor na niko na wivu, maybe sitaki wa grow, unaona hawataenda mbali.
Mm. Hawataenda mbali.
Kwa mimi nataka wakuje wajikuze, hata kama siku moja nitaona amefungua duka yake kubwa, I'll be proud. Ameemploy watu wengine, I'll be very proud. That's why as a Briafric training, hatu train tu, tuna train, tuna kumentor on business, ni nini utafanya, kwa sababu mashule mingi unapata umeenda, tuseme nimesomea college, nimemaliza, what next for me?
Mhm. Mhm.
Hujanifunza entrepreneurship, nitakaa ningoje ufanye nini? Employment, na employment hakuna, nitasink into depression. That's why tunafanya kenye tunafanya, we train, we mentor you, we give you business logic, kitu tumefanya hii imewaki, ijawak. So ingia kwa industry, fanya hii yenye imewak, achana na hii, usidebate. Hiyo ndio inakuwa changamoto mingi, kwa sababu unapata nimetrain, nimemaliza kutrain, nimeenda nyumbani. So kama sisi tukisha kutrain, tukupe hiyo mentorship program, ndio hiyo sasa tunakuleta hiyo kwa fashion runway. Kuja kwa runway, onesha mavazi yako, sema jina la duka lako. Hata the first like 3 months uko supposed kuwa na fashion house. Unafikiria ni nini unatoka hapa kufanya. Kama wewe unataka kudeal na uniform, anza kufikiria ukiwa hapa. Ukienda kwa runway utashowcase uniform yako, uannounce mimi naitwa hivi, mimi nataka kuanzisha hii uniform, takuwa hapa na hapa, ni support. Na utapata kwa sasa tuko na some of our friends wameweza kusponsor students. I have friends wenye wamesema mimi nitasponsor mmoja, mimi nitasponsor wawili. Kwa sasa tuko na 5 people wenye tuko na scholarship na wamesapotiwa na friends.
Mm. Nice. Mhm.
So tuna urge those people, let's support. Kama wewe umebarikiwa, bariki mwingine aliye nyuma yako. Let's train them, tuwaweke kwa market. Ukisimama hapo na useme ujue kuongea, you know in business lazima ujue kuongea.
Mm.
So lazima utoke hapo kama unajua kuongea. Uoga yako kwanza itaishia hapo.
Naam. Itaishia hapo. Mm.
Yes.
Na je, pia inafungua fursa za ajira katika nchi zingine? Je, imewapatia fursa hizo?
Imefungua ajira kwa sababu nikikutoa hapo na unaenda kufungua tuseme fashion house yako, unaona utahitaji watu wa kukuback up.
Mhm. Mm.
Kama sisi sasa tuko na like 20 to 25 staff on board. So wewe ukitoka tunatarajia utaweza kuemploy wengine, na hiyo tuta create hiyo employment gap itajaribu kutoka.
Mhm. Mhm.
As much as tunasema government isaidie, government isaidie, sisi pia kama vijana tunafaa kuamka, kujaribu kitu, jaribu kuanguka, si ati when I fail in certain thing, hiyo si failure.
Mhm. Mm. Mm. Wanasema kuvunjika mwiko kwa mwiko sio mwisho wa mapishi.
We amka. Yes, kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa mapishi.
Mm. Wa kupika ama mapishi. Naam.
Yes, sasa hiyo kuvunjika, just learn from it, try another one and move on.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Na je, nilikuwa nauliza pia fursa za ajira katika nchi za nje. Je, mmepata maombi ya kwamba tunatafuta watu wa kushona nguo, tunatafuta wana mitindo hawa, ama hizo fursa bado hazijaibuka?
Zimeibuka, unapata watu wako friends maybe in Australia, anataka fundi.
Mhm. Mhm. Ah.
Ameenda huko ameona opportunity, anakwambia ukimaliza kutrain nataka watu wawili, watu tutafanya aje ili ya watu waweze kutusaidia pia huku, na hiyo inakuwa very encouraging.
Mm. Mm. Mhm.
So ukiambia students wako ona tuko na hii opportunity, mtu anakuwa na hiyo positive mind, the attitude mind, good attitude towards the work.
Mhm. Naam. Mhm.
Yes.
Tunasema kuna msemo unasema hakuna masika yasiyokuwa na mbu, yaani kukiwa na mvua kubwa lazima tutapata mbu wengi, kumaanisha kwamba kila kazi ama kila sanaa ama kila tasnia iko na changamoto zake. Baadhi ya dhana ambayo najua ya mafundi hii pengine utaweza kutusaidia kama ni kuipoteza ama kama ipo, kama utajitetea vipi, ni kwamba watu wengi hawapendi kufuata mafundi wa kushona nguo kwa sababu, ama baadhi ya watu, kwa sababu mafundi wengi ni waongo, na kwamba unapatia fundi nguo leo, anakwambia kuja kesho utakuja ipate ipo tayari, alafu wakati huo unaweza jipata uko na hafla hiyo wakati, ama uko na shughuli ambayo imekaribia maisha wadia kabisa, alafu fundi ako pale anakuambia ngoja kidogo, nguo yako ndio inakutengenezea.
Baadhi ya changamoto zingine ambazo mnakumbana nazo kama mafundi ni gani? Lakini hii dhana ya nyinyi kuwa waongo, je, ipo? Ni ukweli?
Naweza sema challenges ziko kwa kila kitu, na kijana anayenisikiza huko nje, usione tu mtu ameng'ara, amegrow, amekuwa maybe in certain level, wewe umeamka hapo unasema mimi I want to be like Kama yeye.
kama yeye.
Changamoto iko mingi kama sourcing of fabric. Utapata leo customer amekuja kwa duka, amepata fabric, umeleta fabric nzuri kabisa, bei yenye ulichukulia hiyo fabric maybe umemfanyia quotation, price imeenda hivyo, then unarudi kwa supplier kuchukua fabric, fabric ni different price. So kuna hiyo challenge. Another thing, fabric unapata maybe ni different quality, supplier ameleta different quality. So kuna hizo challenges katika mafundi. So kupata hiyo maybe the original fabric again inarudi kuwa ngumu, na kuexplainia customer na customer ashaona yenye ulikuwa nayo, unaona atakublame. So kuna hizo challenges huwa zina happen. Kwa kusema weight hizo za mafundi unapata, that's why fashion designers wamekuja in between katikati. Kuna fashion designers na kuna tailors, so that waweze kuhandle client in a good way, ina heshima. Utapata kitambo mtu alikuwa anaogopa kudeal na fundi kwa sababu anaweza mrushia huko nguo, but kwa sasa ukikuja kwa ofisi nitakuongelesha vizuri, tufanye hivi na hivi na hivi, mimi nita manage wale mafundi. So inajaribu kuwa rahisi kwetu pia na pia kwa wa client wetu inakuwa rahisi.
Naam.
Yeah, na hiyo kwa fabric, tuseme hiyo fabric sourcing challenges, maybe we can urge our government, kama hiyo kuna fabric manufacturing, tuseme Eldoret we have textile. Textile at least wakae chini na sisi waone sisi tuna interact na customer. Customer wanataka nini haswa? Kwa nini tusiproduce vitenge zetu Kenya? Kwa nini tusichukue pattern ambao customer wanataka tu produce Kenya, ili customer akipata the quality, tunaenda tu hapa Kenya yetu tunachukua the quality, na unaona inajaribu kuboost economy of the country na pia ku create employment. Yes.
Na je, nyinyi wenyewe kama wana mitindo, je, mmefikiria wazo kama hilo kwamba acha tuanzishe kiwanda chetu cha hivi vitambaa ambavyo vinahitajika kama ni vitenge ama vitambaa vyovyote vya aina yote ambayo inahitajika?
Tumefikiria, but tunajaribu ku work on a way kwa sababu the starting capital is a bit huge, so tunajaribu kuona ni way gani tunajaribu kunegotiate na government, mtatusaidia aje ili tuweze ku incorporate tutengeneze vitambaa zetu, hata vitambaa zetu ikiwa na pattern ya utamaduni wa tuseme tunataka ku maintain utamaduni wetu, itakuwa rahisi tukiproduce, na pia huko nje watataka kununua na ita create ni revenue to the country, kwa sababu most of the time unataka kuimport, unapata importation imeenda juu, umecharge client different, so kuna hizo friction and challenges up there, so ina happen. So kama country tunafaa kuona ku come together tuone tunaweza produce aje our own brand. Ukitembea unajua mtu unaona umezoea kutembea na kwambia hii ni kitambaa cha Nigeria, hii ni kitambaa cha Tanzania. Kwa nini kusikuwe na hii ni kitambaa ya Kenya, imetengenezwa Kisumu, imetengenezwa Eldoret, imetengenezwa, you see? Yeah, so mtu akipata na itakuwa hata rahisi kwa upcoming youth kuanza biashara, kwa sababu akitaka kuanza biashara, yes, umemwambia start business, but anajiuliza nitapata aje hizi vitambaa. Sasa akijua kuna production hapa Kenya, nitaenda hapo nikuja hata briefly ni train one two, nianze biashara yangu.
Kuna maneno mawili ambayo umeyataja ambayo pengine kwa faida yule mtazamaji wetu tuelezee tu kwa kifupi tofauti kati ya fundi wa kawaida wa nguo na huyu fundi mwanamitindo. Tofauti yenu iko wapi?
Fundi wa nguo, the tailor, ambaye tunamuita tailor, ni mwenye anashona, ana adjust nguo pale nyuma, but a fashion designer anajaribu ku create, anakuja na idea, anataka mapambo, kupamba nguo. That's a fashion designer. Yes.
Na mtu anaweza ona huenda huyu fashion designer basi bei yake kawa ghali mno, ndiposa acha basi tuende yule fundi wa kawaida. Je, leo ungemwambiaje, kama ungemshauri vipi mtazamaji siku ya leo kuhusiana na hilo?
Tusione bei. Tujaribu just kuja, usiogope, kuja tuongee, useme hii ndio naweza.
Naam.
Unajua kuna kila mtu anaweza, wanasema unachuna unakuna pahali Yes, unakuna pahali unapofikia.
Unachuna pale unapofikia.
Usijistress. Ni kama tu wana sai youths, ukitaka kuanza, anaanza kitu but anataka kuwa Maybe kama wewe umekaa kwa industry 5 years, yeye anaanza first month na anataka kuwa kama wewe, so unaona sasa hapo ata break.
Mhm. Mhm. Naam, bila shaka.
Yes, so we kuja tukae chini tuongee, tujue nini tutafanya na huo pesa ambao uko nazo.
Mhm.
Yes.
Mhm. Na katika mtaala wa elimu sasa hivi umeweza kuhimiza zaidi watoto kuweza kukumbatia ama kujifunza ama inaangazia zaidi talanta za watoto. Je, hii tasnia ya wanamitindo, je, imeangaziwa pia vilivyo katika mtaala wetu wa elimu ama bado unahisi kwamba kuna jitihada ambayo inafaa kuongezwa katika sekta ya elimu ili hawa watoto wanapokuwa basi, kama ulivyosema, changamoto ya ajira, masuala kama hayo, na kama wewe vile ambavyo ulikuja ukasoma miaka yote hiyo, kama ukaja ukafanya kozi tofauti na baadaye umeishia kufanya mambo tofauti. Je, unazungumzaje sekta ya elimu na ukumbatiaji wa wanamitindo katika mtaala wetu wa elimu pia?
Kenye naweza sema kwanza ni congratulate what you are doing.
Mhm.
Unaona CBC imekuja, but ningependa kama government tujaribu kuincorporate talent. Utapata nimesoma, kama mimi nimesoma 4 years doing nutrition and dietetics, but passion yangu ni nini? Passion yangu ni fashion and design.
Mhm.
So hata wazazi huko nyumbani, as much as tunasema the government, sisi kama wazazi nini tunafanya?
Mhm. Mhm.
Ukisha spot tu, tuseme mtoto wako ako na passion in certain thing, hata kama ni uimbaji, push that uimbaji in your daughter, support that talent.
Mhm.
Tukisha support hivyo, sasa tunakuja kwa government. Ni nini tunafanya tuseme kwa colleges yetu?
Mhm.
Tuseme for example, training institute, unapata student anakuja attachment, tuseme for fashion and design amekuja attachment Briafric Collection, student hajui kitu, machine anakwambia we have four machines, students ni 20, so inakuwa hiyo challenge inakuwa ngumu kidogo. So ni kama ako attachment but ndiye anaanza practical. So ningeweza sema tukuwe na more of practical on our colleges, on our technical institution. We do a lot of practicals, na unaona as much as we do practicals, tukuwe na hiyo training ya entrepreneurial.
Mm.
Tunatoa watu, yes, tuseme kuna hiyo gap, mtu anatoka akiwa ina mindset, mimi naenda kuajiriwa na Briafric Collection.
Naam.
Kwa nini usitoke hapo na hiyo entrepreneurship, eh? Ambapo utatoka ufike huko nje ujiambie mimi naanza tu kidogo, wacha nianze kidogo. Kwa nini tusi instill those positive attitude to our students? Tuseme kama sahii naweza sema mtu akianza, tuseme campus, kama sisi tunafanya mentorship, si ametoka ako high school, we do mentorship in high school, but in campus you go, tumezoea kufanya mentorship na fourth years.
Mm.
Kwa nini tusifanye mentorship na first years, tuwa instill na business mind? As much as unasoma social work, can you start something?
Mhm.
Anza tu kitu kidogo na hiyo pocket money, na utanotice watoto wa campus ndio wako na pesa zaidi.
Naam. Mhm.
Yeah. So tuanze kidogo.
Naam.
Yes, na so hiyo tuanze hiyo entrepreneurial training. Sisi kama Briafric tunafanya entrepreneurial training as much as we train the basic hiyo tailoring, but tunakupea hiyo entrepreneur, tunakufanyia mentorship, kuwa na business mind. That's why unaanza na fashion house yako.
Mhm.
Ukikuja, nini wewe unataka kufanya? As much as mzazi anakulipia, but sisi sasa ni wewe na sisi.
Mm.
Tukitoka hapa tunataka kuwa proud of you, we want to celebrate you.
Mhm.
Kama umefungua yako ama hata ukiwa mahali you are performing well.
Naam. Ni kweli.
Yeah, so attitude is a number one.
Mhm.
Yes.
Naam, bila shaka umekaa katika tasnia hii kwa muda mrefu sasa hivi. Ni yapi ambayo unahisi ambayo serikali imeweza kuwashika mkono, ni katika maeneo gani ambayo unahisi serikali imeweza kuwaunga mkono na ni yapi ambayo mnahisi serikali bado inafaa kufanya, kama ni masuala ya ushirikiano na nyinyi ama visa vya misaada kama vile ulivyosema kuanzishwa kwa viwanda? Je, ni yapi ambayo yamefanywa na ni yapi ambayo yanahitaji zaidi kufanywa zaidi na serikali tukianzia Wizara ya Tamaduni?
Naweza sema kama vijana kwanza, before tuende kwa serikali, tukuwe na positive mind.
Mhm.
Hata kama hautakuwa unaanza fashion and design business, uanze any biashara, anza na mindset ya I will make it.
Mm.
Hata kama kuna challenge, Hiyo challenge utaibeat kama uko na positive mind, attitude iko set, nataka kufanya hii, no matter the challenge itakuja. Kama government, tuseme county government of Uasin Gishu, sisi kama Briafric imetusupport a lot. So utapata kuna hiyo kama hiyo kwenda Tanzania, kwenda Burundi in partnership wa MSEA.
Naam.
So kama government wako na a lot of things yenye wanabiashara tunafaa kutap into it. Government kenye inaweza fanya ni ku go out to the market, like kuambia ni nini wako nazo. Utapata government wako na hizo loan za wanabiashara wadogo wadogo, lakini wewe kama mwanabiashara ama wewe kama mkulima mdogo unaanza vitu zako hauna habari. So sensitization we need to do. The government wafanye a lot of sensitization pale mashinani, watume watu mashinani kuwaelezea watu kama tuseme county government of Uasin Gishu tuko na hii loan, inafaa mkuje mchukue loan muweze kujiempower, mnunue, tuseme nunua mboga, anza kuuza, as a fashion designer start, we have this loan take, nunua mashini yako anza. So unapata kuna hiyo gap, knowledge gap, hatujui kuna opportunity pale mbele. So maybe government can come, watume watu wao mashinani, ama watume even kama experts in the industry, tuseme us as fashion designers, ule mwingine kama mwana any business wenye wameshika kwa biashara waende huko nje waambie wasichana, vijana, hii unaweza fanya government. Unaona, nikikufunza na nikwambie fashion and design ina run hivi, na government wako na hii opportunity, unaweza anzia hapa, itakuwa rahisi kwako, kwa sababu nikitrain na nikuache utashindwa wewe, nitaanzia wapi? So nikikufunza nikwambie our government iko na hii opportunity, iko na Uwezo Fund, iko na this fund unaweza pewa na uanzishe na ulipe polepole pole, itakuwa very advantageous. So a lot of sensitization inafaa kufanyika mashinani, hata mjini utapata tuko mjini lakini hatuna habari nini ina happen.
Na hatujui.
Mimi sina habari county government of Nairobi ina offer nini opportunity for me as a business owner. So a lot of sensitization need to be done, na hiyo mentorship iende, mentorship and sensitization. Yeah.
Na fesheni inazidi kubadilika kila uchao, kila kizazi kinapoibuka kinakuja na fesheni zake. Je, nyinyi mnaweza kumudu vipi mabadiliko haya katika tasnia hii yenu ya wanamitindo kuhakikisha kwamba hatuharibu mienendo yetu? Ni kwamba nikizungumzia hilo namaanisha kwamba mavazi yenye maadili ama mavazi ya kiheshima, kwa sababu pia fesheni inabadilika, vizazi vinabadilika. Je, nyinyi mnawezaje kumudu haya mabadiliko yote kuhakikisha kwamba pia bado tunabaki kwenye misingi yetu ya maadili?
As a fashion designer unafaa kufanya more research kwa sababu kila siku unafaa kuchange ni nini nitafanya, nafaa kufanya better. So inafaa research on daily basis, haulali. Ukilala utajipata wewe umekalia kitamaduni cha kitambo, alafu watu wameenda mbele.
Wameenda mbele.
Na kwa sasa we need to incorporate We incorporate our culture, mtu akivaa ana feel vizuri. So research every day. Yeah. Na hata tuko na hiyo shule, we are continue doing research ili tuweze kukua. Tunataka kukua yenye tukisimama tunajulikana, sisi ndio tuna offer the best in the country, the best in the world.
Naam.
So we keep researching na tuna work na team kama Brenda, siwezi work peke yangu, lazima nikuwe na designers nyuma yangu, lazima tukae chini to analyze hii itakuwa aje, hii itakuwa sawa, so tujue tuweze kuincorporate others. Yes, unajua mtu anaweza ogopa like maybe niko na watu nyuma yangu, ni more incorporate, amejua vitu nafanya, so anaweza fungua yake. But sasa tukiona in that position hatuta work na huyu mwingine akifungua, tuseme amefungua biashara yake, utakuwa proud. Kama mimi nitakuwa proud, mimi ndio nimemmentor, like mimi nimefanya aendelee na unaona ameajiri vijana. Na kwa sasa nikitrain nataka watu wapate opportunities, so tunajaribu ku create a lot of opportunities.
Naam.
So research tunafanya kabisa.
Naam, bila shaka. Naam, ningekuendelea kukuuliza mengi na mengi, lakini pia mwelekezi wangu anatuambia muda haupo nasi. Kwa hivyo shukran sana Brenda Kipnusu kwa kuweza kutenga muda wako kuja kutuelimisha yale yaliyojiri, changamoto ambazo mnakumbana nazo katika sekta nzima ya mitindo ya mavazi. Asante sana na asante sana mtazamaji.
Kwa kuweza kutupatia sikio lako na jicho lako. Shukran sana. Kasichana Masha ndio jina langu, Lensa Odingo ndio nimekuwa naye kwenye upande wa lugha ishara. Hadi wakati mwingine, kwa heri.